Nimekudanganya nini? Lakini kwa nini sio msikivu, sio mwelewa? Kwani usinielewe ninachokizungumza? Sasa mimi ndo yangu inakuhusu nini wewe? Ndoa ni ya kwangu, mimi ndo nimeoa. Wewe inakuhusu nini? Sikiliza, mimi sitaki tugombane. Sitaki tugombane na sina mpango wa kugombana na wewe. Mimi na tuna makubaliano mazuri. Fuata makubaliano yangu mimi na wewe. Tumekubaliana nini? Usinivuruge. Sitaki tugombane, sitaki tugombane.
Baby. Mbona unalala mpaka saa hizi?
Nimechoka bwana.
Pole sana. Amka basi ukajimwagie maji tukapate breakfast. Sawa?
Ah, baadaye.
Baadaye vipi mama, muda ndo huu. Amka bwana. Ukaoge. Tukanywe chai. Uwe na nguvu. Sasa muda wote unalala na mimi nitalala hapa, tutakuwa tunalala lala tu mpaka Ah.
Takuwa baadaye.
Mke wangu mimi na wazo.
Wazo gani?
Tulikubaliana kwamba tukae wiki nzima hotelini kwa honeymoon. Lakini naona haina haja. Kwani tusirudi nyumbani tukakaa kwenye nyumba yetu nzuri, tunapakula pazuri, tukapunguza hizi gharama za kulipa hoteli siku 7, ni pesa nyingi. Kwa nini unaguna?
Nadhani mimi nitasema nini? Wewe ndio mtu ulipendekeza hichi kitu na wewe ndio umekicancel. Mimi sina cha kusema.
Usiseme kama huna cha kusema kwa sababu mimi ndio nilitoa wazo kweli, lakini huenda sikufikiria vizuri. Kwa hiyo nimejaribu kufikiria kwa kina, nimegundua ni pesa nyingi sana tunaacha hapo hotelini. Kwa ni vizuri tukarudi nyumbani kwetu tukaishi kwenye nyumba yetu. Kwa nyumba hamna mtu wa kutusumbua. Tukajaribu kusolve hizi pesa.
Sawa, sidhani kama kwangu kuna tatizo.
Nimalizia. Pia kinyongo.
Kwani kukomesha.
Baby uko poa?
Uko poa.
Okay, sasa unaonaje mimi nikaenda kulipa kabisa tukile kile kitu kutoka tumetoka?
Nenda.
Hmm?
Sawa.
Kinikute sasa umemaliza.
Nishamaliza jamani.
Ah, basi basi.
Nilikuwa naomba nitoke mara moja mke wangu. Yaani mara moja tu mimi natoka, kuna sehemu naenda alafu sichukui muda mrefu, nakuomba.
Yaani umefika tu saa hizi unataka kuondoka kweli?
Najua kwamba huwezi kunielewa, lakini nakupa masaa mawili. Naomba masaa mawili tu mimi sasa hivi nageuka nakuja.
Nenda.
Sasa usinijibu kama vile yani usinielewe. Mimi sasa hivi mimi nakuja. Sasa sio kwamba unaanza kuongea kama vile mimi nakuonea. Wakati fulani inanibidi ni
Yaani mtu umefika tu saa hizi hatuna hata muda wa kukaa tukaongea, unaenda wapi haijulikani bwana.
mke wangu uko sahihi. Uko sahihi kabisa, lakini katika utafutaji naomba niruhusu please baby. Nakupenda. Nakuja. Baby, nakuja sasa hivi mke wangu. Najua huwezi kunielewa lakini Latifa, unatafuta nini kwenye maisha yangu? Mbona kwa sio muelewa? Ni kwa nini unielewi nilichokisema?
Nimekuwa sio muelewa kama wewe ambavyo ulishindwa kunielewa. Na mimi siwezi kukuelewa hata siku moja.
Sasa mimi nimeoa Latifa. Naomba uwe msikivu na muelewa ninachokwambia unielewe. Usinisumbue sumbue, unanisumbua kwa nini unanisumbua sumbua? Nikisema kitu nisikilize ninachokisema, mimi nasema nini?
Kwa hiyo unavyonitangazia kwamba mimi nimeoa, unataka mimi nifanye nini? Nishangilie, nipige vigelegele? Kwa lipi zuri ulilofanya? Unakosea Patrick. Unakosea sana.
Kwa hiyo ulitaka mimi nisioe, niishi tu maisha kama muhuni, niishi niendelee kuishi tu wakati umri unaenda. Nikae tu bila kuoa.
Hilo sio tatizo, lakini kitu ambacho mimi nakiona mbele kwamba hatuwezi kuwa kama mwanzo. Kuna vitu havitakuwa sawa tu, tofauti na pale ambapo ulikuwa hujaoa na sasa hivi una mke. Vitu lazima vitabadilika.
Siwezi kubadilisha chochote. Nimekwambia mimi kila mwisho wa mwezi nitakuwa nakupa pesa. Pesa nimekuahidi nakupa kila mwisho wa mwezi nakupa pesa. Na hamna shida na mimi kitu hicho kitu mimi nakiweza na kimudu. Nina uhakika nacho. Sasa nini unakuwa na mashaka, unanivuruga vuruga tu mamangu, hiki simu kidogo simu message nini unasumbua.
Mimi nipe.
Mtu kitwa sio kitu, kinyama cha mwitu bibi.
Hivi yule ana akili? Sasa kamwacha mkewe kaja kufanya.
Lakini mwanangu, huyu mwanamke aliolewa asije akatuharibia mambo yetu.
Atatuharibia nini?
Si kama unavyojua tena mamangu.
Atatuharibia nini mama?
Niambie
Unanijua unanisikia? Chezea mie. Mimi ndo Latifa.
toto langu mwenyewe.
Ala.
Ah, we kweli ndo tiftifu.
Sijapiga, sijaomba, sijafanya nini. Mwenye nimeleta si nikamwambia ndo zinazohitajika. Chezea mimi wewe.
Mtengezee.
Safari paka kieleweke. Wala. Tulia hivyo hivyo.
Una ubaya gani?
Hongera kwa kuoa.
Hiyo ndo salamu.
Ndio ndo salamu. Unataka nikusalimiaje Patrick?
Okay, niambie shida yako.
Kifupi ni hivi, ushapata mke sasa, ni vyema ukakaa na mtoto wako.
Unasemaje wewe? Hebu nisikilize. Wewe kweli mimi nawe tumezaa mtoto, lakini inatakiwa ufuate masharti ambayo mimi nawe tumekubaliana. Mimi nawe tuna mkataba, sasa nini tatizo?
Nadhani katika dunia hii utakuwa ni mwanaume wa kwanza ambaye unakataa mkeo asijue mtoto wako eh?
Bahati, tatizo sio mke wangu kujua. Mke wangu atajua taratibu. Mimi nitafanya utaratibu mke wangu aweze kufahamu. Lakini wewe huwezi kuvunja mkataba wangu mimi na wewe. Mimi nawe tuna mkataba. Sasa kwa nini unakuja kuja tu ofisini hapo bila taarifa unaletea habari za mtoto?
Patrick, ni vitu vingapi ambavyo umeniongopea mimi? Eh? Ni vitu vingapi ambavyo umeniongopea? Mtoto wako utaishi naye. Sawa eh? Umenidanganya utanioa mimi. Mwisho wa siku umeenda kuwa mwanamke mwingine kabisa. Eh?
Okay.
Bahati. Mama, naomba unisaidie tafadhali. Nisaidie, sina ujanja. Nini cha kufanya mimi sielewi nini nafanya sasa hivi. Nisaidie mamangu.
Mimi sina cha kukusaidia. Nilikueleza toka mwanzo kwamba mueleze ukweli mkeo. Haya singekukuta. Unaona sasa iliyotokea?
Yaani hataki kujua, yani please mama, hataki kujua chochote. Yani hii inabidi ibaki hivi hivi kwanza.
Sasa utamfishaje mkeo? Yule mkeo mueleze ukweli.
Bahati hana hata akili kabisa, yani Bahati sio mtu wa kumwamini. Bahati anza karibu mambo saizi asubuhi kabisa. Kila kitu yani hapa tukaanza
Haya, huyo alikutuma ukazae na mtu ambaye hana akili timamu nani?
Mama usiniambie hivyo mama, mambo sikiza nikwambie mama. Sababu niseme mimi nakutegemea wewe mama. Sasa mimi nimwambie nani? Mimi hapa nishatingwa na sina ujanja mwingine. Na wewe ndio mamangu, hamna mtu mwingine kunisaidia hili swala. Nimeshaharibu sasa hapa tunafanyaje sasa?
Yaani mtoto ungekuwa ni jini mimi ningekung'oa. Mtoto mwenyewe nimekuzaa wewe peke yako. Kwani unanipa shida namna hii? Tatizo langu ni kukuzaa wewe.
Kwa hiyo mama unataka kunikana mimi?
Ah.
Unataka kuniacha mimi na matatizo nikae peke yangu? Mimi na wewe ndio mtu wa kunisaidia. Please nisaidie basi.
Yaani unanibebesha gunia la dhambi. Unanibebesha gunia la dhambi kweupe. Mimi hayo siwezi kukubali. Mimi nachokushauri, cha kukusaidia zaidi kwamba nenda kaongea na mkeo umweleze ukweli kuhusu hili.
Mama bana yani.
Sikukutuma mimi.
Siki yani mama si
Karibu.
Asante.
Karibu ukae.
Natumai ndio mke wake Patrick.
Bila shaka mama.
Naitwa Bahati, mzazi mwenzie na Patrick.
Unasemaje?
Kifupi tu nimekuja kujulisha kwamba nategemea mwanangu aje kuishi hapa kwa sababu nimechoka.
Sikiliza nikwambie dada. Hayo maswala ni kuombe uje ongee na Patrick mwenyewe, kwa sababu nahisi kama hayanihusu.
Yaani usinione nimekurupuka, nimetoka kote huko nikaja hapa. Sina la zaidi kuambia kwamba jiandae kumlea mtoto wangu. Alafu ni mtoto ambaye nimemlea katika mazingira mazuri kabisa na ya msingi. Sawa? Alafu nimempata kwa uchungu, kwa tabu. So, jitayarishe kulea mtoto wangu. Okay. Nadhani nitamjua Bahati vizuri zaidi ni nani.
Patrick, uliniona nidhalilishe au
Sielewi unazungumzia nini?
Bahati ni nani?
Unazungumzia sijakuelewa hapo ni.
Usinidanganye. Kama ulinidanganya kipindi cha uchumba. Una mtoto alafu unashindwa kuniambia? Mtoto si ni wa kwako? Ukiniambia mimi nitamfanyaje?
Sio kweli mke wangu. Mbona
Unazidi kunidanganya, unanitia hasira. Kwa nini usiniambie ukweli?
hivi? Mimi sijui nikwambie kitu gani ambacho.
Naomba uniache. Kama huwezi kuniambia ukweli, toka nje. Naomba uniache. Yaani kama ulishindwa kuniambia kwa awali, sasa unaniambia itanisaidia nini? Usiniambie kabisa, usiniambie. Naomba uniache.
Sio swala la kuharibu. Kumbuka mimi nina maumivu.
Bahati, huna bahati kama jina lako. Kama Patrick kuwa ameshaoa, kufanya fujo hata kusaidia chochote. Cha msingi mimi nachokushauri, kaniletee mjukuu wangu hapa, mimi nitamlea. Sishakueleza hivyo.
Mama, kumbuka wewe ni mwanamke mwenzangu. Leo unaongea hivi. Patrick ameharibu mambo yangu mangapi? Karibu misingi yangu mingapi?
Ila fahamu kwamba wanaume wote wako hivyo. Kulia kutakusaidia chochote. Hebu mwangalie Patrick, yule ni mwanadamu sio malaika. Mwanadamu kukosea ni jambo la kawaida. Hebu msamehe Patrick. Sawa mama? Wewe niletee mjukuu wangu, mimi nitamlea.
Patrick, nataka kujua mimi ni mke wako au? Patrick.
Vipi tena?
Nimekuja na shida muhimu sana.
Shida gani?
Hivi ngoja nikuulize swali kwanza. Kwa nini simu zangu hupokei?
Hiyo ndo shida yako, ni swali unaniuliza.
Ungehitaji kujua shida yangu ungekuwa unapokea simu zangu. Kwa sababu unajua wazi mimi naishi na mzigo wako. Kwa sababu gani upokee simu? Eh? Okay. Sawa. Nimekuja nahitaji pesa.
Tena pesa. Pesa si juzi si jana nimekupa pesa wewe za kutumia. Unatumiaje hizo pesa?
Juzi ni juzi, jana ni jana na leo ni leo. Yule mtoto wako ana vitu kibao ambavyo anahitaji. Anahitaji kula yule, anahitaji kuvaa, anahitaji nini, anahitaji nini, anahitaji shule. Kila kitu anahitaji. Wewe unategemea vinatoka wapi?
Mimi pesa za hizo za kesho, kesho kutwa mtondogo na pesa hizo mimi sina kabisa. Sina pesa hizo, mimi nakwambia ukweli.
Ila kizazi unacho, sio?
Mama.
Nakuuliza, naongea na wewe.
Nakuja.
Kizazi unacho. Pesa huna. Wasoza unaona wapuuzi, sio? Pesa utazitoa. Pesa. Yaani nikikwambia thank you. Mimi naenda.
Ulipiga hodi hapo tunakuja.
Bye baby. Hivi wewe mwanamke unajiona mjanja kwa kuwa wewe ndio mwanamke wa kwanza kuolewa humu ndani ama?
Dada, mbona sikuelewi unazungumza nini? Umevamia tu nyumba yangu unatoa maneno ambayo mimi sikuelewi. Unataka nini? Na ni nani wewe?
Eti nyumba yangu. Watu tumegaragara humu ndani miaka nenda rudi. Leo unajiona wewe ndio mwenye nyumba.
Nakuomba uwe mstaarabu. Angalia unachokizungumza.
Mstaarabu nitakuwa mstaarabu.
Lakini naomba mfikishie mumeo ujumbe. Nahitaji pesa za matumizi. Sawa eh? Mimi sio wa kuchezea. Yaani mwambie nahitaji pesa za matumizi. La sivyo kila siku utaniona.
Sasa kama huna cha kuzungumza naomba utoke. Ongea, naomba utoke. Toka.
Nisikize kwa makini. Kwenda nitaenda kwa muda wangu. Lakini mumeo akija, mwambie Latifa alikuwa hapa. Mimi ndo naitwa Latifa. Sawa eh? Naondoka na nitarudi.